Ikiwa ni siku moja tu baada ya polisi kuvamia kiwanda cha kutengeza pombe haramu eneo la Juja, kaunti ya Kiambu. Hali sawia na hiyo ilishuhudiwa eneo la Syokimau, kaunti ya Machakos. Baada ya kupata taarifa kutoka kwa umma, polisi walikivamia kiwanda hiki ambacho kinaunda pombe haramu.
Pombe ingeua watu wengi sana na imeumiza watu ambao wamekunywa hayo pombe. Na sisi kama kamati ya usalama ya Athi River, mambo kama haya hayataonekana tena katika sub county yetu. Mambo ya pombe na haswa madrugs vile vile, kwa sababu hapa watu wanauza pia madrugs, dawa ya kulevya. Kuna cocaine, kuna bangi na hizo vitu.
Polisi wanasema kuwa walipata alama ya ubora za KEBS ambazo ni gushi. Wakazi wa eneo hilo wanasema wamekuwa wakiona magari yakisafirisha bidhaa wasiozijua mara kwa mara, mbali na kutowajua wamiliki wa nyumba hiyo.
Na tunataka kukanya wananchi ambao wanatumiwa na wabwenyenye ambao wako na mali kuja kuwatumia kutengeneza pombe mbaya ambayo inakuja kuua Wakenya wenzetu. Kwa hivyo tusikubali kutumiwa kitu. Ukiona hiyo kitu sio mzuri, piga ripoti kwa watu wa serikali.
Wanane waliokamatwa na polisi watashtakiwa kwa kutengeza pombe hiyo haramu. Hata hivyo, polisi wanasema kuwa wanamsaka mmiliki wa kiwanda hicho. Doreen Katwai, QTV.